Bado fresh man.
Kama kawaida.
Bomba.
Unaona jana Liverpool bado kidogo ipatikane pacha kama Man City.
Huwa inakuwaga hivyo hivyo, bado kidogo tukose ubingwa mpaka mwisho. Ubingwa huu wa kwetu msimu huu. Uhakika kabisa.
So Arsenal.
Tembo kakalia ni bana tawi, wakati wote lavunjika anashuka. Kashatuonyesha huko alikotoka, sidhani kama amebadilika sana. Nafikiri stamina hana. Hana kabisa stamina ya kuhimili vishindo vya kumweka kwenye nafasi ya kwanza pale. Sina wenyewe.
Top scorer, tuangalie mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly. Yanga wanatoa sare nyumbani dakika za jioni, Pacome Zouzoua anasawazisha, mechi inaenda 1-1. Kwa nafasi ya Yanga na kwa namna mchezo aliocheza, kupoteza alama mbili nyumbani kuna wapa nafasi ya kuendelea kusonga mbele.
Baada ya mechi mbili mpaka sasa hivi unaweza kusema kila timu ina nafasi katika kundi la Yanga, lakini hii sasa itakwenda kutoa tafsiri nyingine katika mzunguko wa tatu. Kwa maana gani? Hesabu ambazo walizipiga Yanga pengine mpaka kufika wakati huu wana pointi 3 ama hata pointi 4. Mechi ya kwanza walikadiria pengine kuchukua sare kwa Belouizdad, lakini imeshindikana. Mechi ya pili wanashindwa tena kutoa alama zote tatu, hapa wanapata alama moja. Hii inamaanisha sasa inabidi Yanga kwenda na ramani mpya ya vita, sababu tatu zile walizokuwa na uhakika nazo wa kuzipata katika uwanja wa Mkapa bila shaka sasa hivi hazipo tena, wameshadondosha pointi 2. Hii ina maana inakulazimu kwenda kufanya vizuri katika michezo ya ugenini, jambo ambalo ni gumu. Tunafahamu Afrika mpaka mwaka 2023, karne ya 21 tunazungumza, mazingira ya kucheza ugenini yamekuwa ni magumu sana. Mara nyingi tumekuwa tukiwa na uhakika tunapokuwa nyumbani una nafasi kubwa ya kuondoka na alama 3. Kwa hivyo katika alama 9, 2 zimeondoka, zimebaki 7. Hii inamaanisha kama atashinda, zimebaki 6 kwa sababu ana alama 1. Kama atashinda mechi inayofuata, kwa sababu ushindi ni lazima. Yanga hahitaji tena sare. Yanga hahitaji tena kupoteza mechi ya tatu. Ukicheza vibaya katika mzunguko wa tatu, umeharibu kama sio kuchezea shilingi kwenye tundu ya kwenda kwenye hatua inayofuata.
Sawa. Yanga ni moja timu ambayo inasifiwa inacheza sana mpira, lakini kwenye kufunga imekuwa ni kitendawili. Mashindano ya Champions League yanahitaji namna Yanga wanavyocheza ama ni hesabu tu ndio zinatakiwa?
Hesabu ni kitu kizuri na malengo, kwa sababu kama una uwezo unaweza ukacheza mpira mzuri na ukapata matokeo. Lakini ukishajipima siwezi kuvimudu vitu viwili hivi kwa wakati mmoja, hebu cheza mpira wa matokeo, kwa sababu mind you ni mechi 6, hii ni hatua ya makundi, hautahitaji kuwa impress sana watu. Sasa hivi mashabiki wanachokitaka kwenye michuano ya Afrika sio timu kucheza vizuri peke yake, timu kupata matokeo, na ndicho ambacho kinakosekana leo. Sasa hivi shabiki wa Yanga anaweza akawa na jambo la kumliwaza tu, of course tunacheza vizuri, lakini eneo muhimu la msingi ambalo wanaendelea kukwama ni kupata alama 3. Kwa hivyo nafikiri kama una uwezo unaweza ukahimili kubalance vitu viwili, unaruhusiwa kufanya hivyo na vikaonekana, lakini kama uwezo huo hauna, na hii sasa inahitaji kukiri kwamba ninaokutana nao pengine ni wa level za juu. Ifike sasa wakati Yanga wapige hesabu nyingine kwenye michuano ya kimataifa. Wanacheza na vilabu ambavyo vina uwezo mkubwa sana, sio vilabu ambavyo utakuwa tayari kupishana nao wakati wowote. Kila klabu ina malengo yake, kila klabu ina watu ambao wanawaamini kwenda kupata kitu ambacho wamepanga kwenda kukipata uwanjani. Kwa hivyo ile heshima ambayo Yanga wanapaswa kuiongeza uwanjani inatakiwa maradufu. Nimesikia watu wanazungumza kuhusiana na Medeama wanakwenda kuchukua alama 6. Sio rahisi hivyo. Yaani itakuwa ni ngumu kweli kweli kama Yanga atashindwa kuondoka na alama 3 katika mchezo wa kwanza, kwa sababu tayari saikolojia umeshapoteza. Unakwenda kufanya nini kwenye mchezo wa pili ambao uliamini unaingia katika mchezo ule tayari una alama 3? Kwa hiyo nafikiri tusicheze hizi mechi nje ya uwanja. Hizi mechi zinatakiwa zichezwe uwanjani, waachiwe makocha na wachezaji wafanye kazi kubwa ya kujitoa uwanjani, lakini pia kucheza kwa kujituma, ukiachilia mbali kujituma, kuonyesha uwezo mkubwa, sababu unakutana na watu wenye IQ kubwa uwanjani, watu ambao nafasi ndogo wanaweza wakaitumia na wakakudhuru. Naweza nikasema ilikuwa kama bahati hivi. Mechi ya Yanga inakwisha na Al Ahly, ukiachilia mbali hizi dakika 86 ambazo tumezitazama, Kuanzia dakika 87 alipatikana bao la Al Ahly. Ungemuuliza shabiki mwingine wa Yanga, wengi walikuwa wameshakata tamaa, tumekufa. Hii ni Al Ahly ambao umeshindwa kuifunga kwa zaidi ya dakika 80. Unawezaje kuchomoa pengine dakika chache zilizosalia? Kwa hivyo ilitokea tu Pacome akapata bao lile ambalo limekuwa ni ahueni kwa Yanga. Kama wangepoteza tungerudi kwenye stori zile zile. Watu walishapoteza mechi mbili na wakapita kwenye hatua inayofuata. Lakini tuzungumze uhalisia huu katika kundi gani la ushindani kiasi gani, na kila mmoja ana umuhimu kiasi gani wa kupata hizi alama tatu. Kwa hivyo namuona Yanga kwa hapa alivyo sasa hivi ni timu ambayo itakuwa na tahadhari kubwa sana, sababu ndio timu ambayo haijashinda mpaka sasa hivi. Timu zote tatu zimeshinda. Kwa hiyo unaweza kuona level ya confidence ni tofauti. Hakuna mechi rahisi.
Ni kama DJ kashabadilisha mziki, biti inayochezwa. Biti ya kwanza ilikuwa Gamondi ni bora kuliko Profesa, lakini wananchi sasa washaanza kupeleka pressure kwa Gamondi kwamba hawamuelewi sasa, wanaona kama ile nchi ya ahadi ambayo walikuwa wakifikiria kwenye akili zao sasa inaanza kupotea. Wako sawa kumlaumu Gamondi ama ni mapema?
Shabiki siku zote yuko sawa. Mashabiki huwa hawakosei, kwa sababu mashabiki ndio watu pekee wenye matarajio makubwa kuliko hata viongozi, kwa sababu viongozi wako ndani wanafahamu uhalisia, na hata wachezaji na hata makocha wenyewe. Ukizungumza na Gamondi atakachokizungumza kitakuwa tofauti kabisa na mashabiki, kwa sababu mashabiki wana namna ya kujifurahisha katika engo tofauti. Gamondi hakubaliani na policy ya Yanga ya namna ambavyo wanasherehesha ya michezo nje ya uwanja, lakini kwa sababu ni policy amekutana nayo na amezungumza kwa kinywa chake kwamba hawezi kubadilisha chochote, lakini wana Yanga wanataka waenjoy huku wamsumbue mtani nje ya uwanja, alafu kipigwe ndani ya uwanja. Nafikiri kinachomsumbua Gamondi sasa hivi ni zimu ambalo limeachwa pale na Profesa Nabi. Watu wanashindwa kutofautisha michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Wanataka kumpima Nabi aliyofika fainali ya kombe la shirikisho na Gamondi ambaye anapaswa kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi. Mind you, ni vitu viwili tofauti. Kila eneo lina mustakabali wake, kila eneo lina namna ya kwenda nalo. Nafikiri yuko katika wakati mgumu sana, kwa sababu chochote kile ambacho atakikosea atapimwa na nani? Atapimwa na Nabi, bila kujali alifikisha timu hii kwenye michuano ipi na hapa yuko kwenye michuano ipi. Lakini pia usisahau, wewe mwenyewe utakuwa umesikia wakati wanaingia kwenye hatua hii ya makundi, si ni Yanga wenyewe walikuwa wanazungumza, lengo lao lilikuwa ni kuingia kwenye hatua ya makundi. Kitakachotokea na kitokee. Sasa sijui makubaliano yao wao kama taasisi na Gamondi ni yapi? Wanataka kwenda robo finali ama wanataka hapa ndo pawe mwisho alafu waangalie msimu unaokuja. Kikubwa cha kutarajiwa ni hii pressure kuendelea kuongezeka kutoka kwa mashabiki, kwa sababu tayari umeshaanza kusikia minong'ono, sijui bora acheze nani. Hapa ndo wanakuja makocha wengi sasa, sijui Mudathiri alipaswa kuingia, sijui hakupaswa kumaliza dakika 90. Taratibu ndivyo ambavyo huwa inaanza. Sasa ni namna ambavyo Gamondi na kikosi chake wataihimili pressure na shinikizo kubwa kutoka kwa namna ambavyo vilabu vikubwa vinahitaji matokeo kwanza na mambo mengine baadaye, na kuweza kurecover kutoka kupoteza na sasa kupata alama tatu. Kwa hivyo nafikiri hili swala halitegemeani ushirikiano wa club na mashabiki. Mashabiki siku zote wana njia yao na wataendelea kuzungumza kama atapata matokeo mabaya.
Wakati Nabi anamweka nje Azizi, maneno yalikuwa mengi sana. Akimpa nafasi Faisal, lakini baadaye Faisal ameondoka. Gamondi anampa nafasi Azizi, ana perform, lakini mashabiki hawaridhishwi na performance ya Aziz Ki. Na kuna watu wanasema bora hata akae nje, acheze Shwaboy ama acheze Musonda kuliko Aziz Ki. Unaona Aziz Ki anapitia kwenye wakati mgumu kwa hii pressure ambayo sasa hivi ishaanza kumwandama kwa upande wake.
Mashabiki kama walivyokuambia awali hawakosei kwa mujibu wao, lakini pia mashabiki wa soka ni wanafiki. Sio rahisi kwa kocha yoyote ule, kwa mchezaji ambaye amekuwa na consistency ya kiwango kizuri kama Aziz Ki. Wote tunafahamu Aziz Ki wa Nabi ni tofauti na Aziz Ki wa Gamondi. Tangu ametua pale Gamondi na kumpatia nafasi na amekuwa kiongozi uwanjani. We kama kocha unamwachaje mchezaji wako bora katika bench na kuanza na wachezaji wengine? Lazima uanze na silaha zako ambazo zinaweza zikakusaidia kupata matokeo chanya uwanjani. Ndivyo ambavyo Gamondi anafanya. Sasa ni namna pengine ya yeye kushtuka na kuona pengine katika mchezo kama ule ambao alicheza Aziz Ki wa mwisho, kuna wakati alipaswa kutoka. Hayo unamwachia kocha.
Makocha wa nje wanazungumza wakati mwingine bila ya kufahamu mambo mengi. Muulize unamtoa Aziz Ki kwa sababu gani? Umeelewa? Majibu atakayokupa, oh, wako uwanjani, sijui kapoteza mipira, sijui kanini. Sawa, tunamtoa Aziz Ki tunamweka nani? Huyu mtu unakwenda kumaccommodate vipi? Ndivyo ambavyo makocha wanafikiria. Hawezi akafanya maamuzi rationally. So nafikiri mashabiki wana kila sababu ya kuamini makocha kwa kile wanachokifanya, kwa sababu hatuwezi kukaa kila siku hapa kwanza kuwapangia angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi. Wao ndo wana vyeti vya kusimamia hizi club, wao ndo wana vyeti, wamekwenda wamesoma na wana experience ya kufundisha vilabu na wanaufahamu mchezo wa soka kuliko sisi. Ni ujuaji tu wakati mwingine wa mashabiki, lakini inawezekana kile ambacho umekiona leo naye Gamondi alikiona katika mchezo ujao, atakifanyaje? Atakifanyia kazi. Au inawezekana Aziz Ki mwenyewe aliona, si a professional player, nilikosea wapi? Mchezo ujao akakushangaza kabisa na ukasahau hizi tuhuma ulikuwa unamtupia kwamba hajajituma ama hakucheza vizuri. Na wachezaji ni binadamu, hawawezi wakaamka kila siku wakakupa 100%. Hilo tulielewe. Kwa hivyo hizi pressure of course za mashabiki, lakini wakati mwingine zinahitaji utulivu na tusiwe watu wa kusahau. Juzi tu hapa, sio msimu uliopita, ni msimu huu, mechi zilizopita ungemwambia nani Aziz Ki akae bench? Sasa inakujaje ghafla Aziz Ki akae bench leo? Kwa hiyo nafikiri it doesn't make sense
Zimu la Mayele bado linaendelea kuwatafuna Yanga.
sana. Viatu vikubwa kila siku nakwambia, na vitakuwa vikubwa zaidi kama hivi viatu mtamwambia Mzize avae. Vitakuwa vikubwa kama mtamwambia avae viatu vya Mayele Musonda. Anahitajika striker wa viwango vya juu kweli kweli, na pengine huyo striker alipaswa kuwa tayari amekushafika, akawa anakwenda sasa na club, anaanza kuzoea hali, kuzoea timu, kuzoea mfumo na kuzoea mazingira halisi ya klabu ya Young Africans katika michuano yote. Lakini kwa bahati mbaya imetokea hivyo kwamba hayupo na dirisha dogo la usajili linakuja. Kwa hivyo Yanga wana kila sababu ya kuliongezea nguvu eneo lile. Nakumbuka kama sikumbuka niliongea na wewe ama niliongea na nani alikuja kunioji hapa. Nikamwambia kuna siku hawa tunaowasifia kuwa wanasababisha Yanga kupata magoli kutoka maeneo mbalimbali hasa kwenye kiungo, hawatakufungia magoli. Utakayemtazama ni yule striker mwenye wajibu wa kufanya kazi moja ya kufunga. Na hili limetokea, kuna siku hawatafunga. Mtaanza kupiga kelele, Mzize kafanya hivi kafanya vile. Kwa hivyo unahitaji top striker aje pale aiongoze safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa hadhi iliyokuwa nayo, hasa katika michuano hii na michuano mingine hapa nyumbani.
Kweli Yanga wana kikosi kipana.
Haijawahi kuwa tatizo. Si msimu wa ngapi, wa pili, wa tatu, hawajawahi kuwa na tatizo hilo la kikosi kipana. Labda yaani ni ghafla sana ujue. Wewe umesikia wapi hizi habari?
Watu mashabiki wanasema.
Yanga hawana kikosi kipana katika eneo lipi hasa? Maana kilikuwa kinatoka chuma kinaingia chuma.
Sasa ukimtoa Azizi unamuingiza. Sasa ukimtoa Azizi unamuingiza nani?
Imekuwaje? So sasa Mudathiri anaweza akaingia hapa. Na ameshawahi kufanya hivyo mara kadhaa. Hii amewashangaza watu wengi. Mudathiri ameshacheza mpaka namba 10. Mudathiri yuko ni mchezaji kiraka actually. Lakini pengine anaweza akawa hana touches za Aziz Ki, ile quality ya Aziz Ki katika eneo lake, ana quality bora katika maeneo mengine. Lakini tumefikia wakati Aziz Ki hawezi akawa replace na mchezaji mwingine, sio? Sasa kwa nini anakaa bench? Aendelee kucheza.
Benchika mchezo wake wa kwanza anatoa sare dhidi ya Joneo. Kupitia kwenye peji yako ulimzungumzia Willy Somba Onana. Ukasema ana vitu vingi sana anataka kuvionyesha lakini vinakataa. Hii ndio sababu inamfanya Onana ashindwe kuperform ndani ya Simba.
Wala hahitaji kutumia PhD wala masters. Onana sijui alikuwa anafanya nini huko alipotoka mpaka kumshawishi aliyeona anafaa kuja kucheza Simba atawasaidia. Pengine alimpa pia room ile ya kuja kumshangaza zaidi na kuboresha kiwango chake. Na unaweza ukalinganisha pengine ubora wa ligi lakini pia na ukubwa wa timu aliyotoka kuja Simba. Simba ni timu nyingine kabisa, kama ambavyo naiona Yanga. Ni timu kubwa ambazo zina mashinikizo makubwa kweli kweli. Kila mchezaji ambaye anavaa jezi kuingia uwanjani anapaswa kuonyesha uwezo, na mchezo wa mpira bwana unapigwa hadharani, hilo linaonekana kila siku. Ni aina mchezaji ambaye kama anakuja alafu aji, wenyewe wanakuambia inakuja inakataa, Anataka kufanya mambo mengi sana uwanjani na kuyasahau mambo ya msingi. Sio, umeelewa? Vidude vingi. Upokee mpira touches tatu. Nani atakuruhusu kwa mpira sasa hivi kwa kasi ambayo mpira unachezwa? Kwa hiyo nafikiri sijui kama ana room ya kubadilika kuelekea dirisha la usajili, na sijui Simba kama wana mpango naye wa kuendelea kubaki naye, lakini kama kuna mtu anaweza akamnong'oneza sasa hivi Onana, kama anataka kubaki Simba, anatakiwa apandishe soksi zake kweli kweli. Yaani akipewa nafasi leo unaanza Onana, basi ionekane Onana ameanza, na isiwe tu hakukuwa na option nyingine. Nafikiri anapaswa kuwa na mchango. Mpaka sasa hivi sijaona mchango wake ndani ya Simba.
Benchika kwa mchezo wake wa kwanza Simba imecheza kuonesha matumaini kama inatafuta fomu yake. Kuna watu wanasema ile ni pressure tu ya kocha mpya, lakini Benchika hajabadilisha chochote, yani ndio vile vile tu.
Majibu yote yanaweza yakawa sawa, lakini jibu la uhakika zaidi ni muda. Ni kumpatia Benchika muda na timu yake. Huwezi ukazungumza tu katika mechi moja. Of course tumeshashuhudia, ni kawaida katika soka, anapokuja kocha mpya wachezaji wote wanajitoa, kila mmoja akitaka kuimpress mwalimu kupata nafasi ya kucheza, ndicho ambacho kinatokea. Sasa inawezekana ikawa ni kitu hicho, ama kwa muda mfupi kuna kitu pengine amekibadilisha, kuna ujumbe ameshawatumia wachezaji, hiki ndicho ambacho mimi nataka mfanye. Kwa hiyo yote inaweza kuwa ni majibu sahihi, isipokuwa muda ndio utakaoamua. Lakini kuzungumzia uhalisia wa mchezo, inaweza ikawa ni Simba bora ambayo tumeishuhudia dhidi ya Jwaneng Galaxy kuliko Simba nyingi ambazo zimepita kwa msimu huu. Naomba ulielewe hilo. Inaweza ikawa ni Simba bora ambayo tumeishuhudia uwanjani kuliko Simba nyingi ambazo zimecheza katika msimu huu, kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanautaka mchezo, namna ambavyo wachezaji walikuwa wanajituma, namna ambavyo walikuwa wakijitoa uwanjani. Kilichokuwa kinakosekana ni utulivu. Utulivu ambao kuna wakati ukapatikana Chama alipoingia uwanjani. Nafikiri hata Benchika mwenyewe anaweza akamtazama Chama akasema huyu sio mchezaji wa kukaa benchi, anapaswa awepo uwanjani, kwa sababu kumekuwa kuna papara nyingi, kila mtu anataka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mpira una njia zake, mpira una namna ya kutengeneza nafasi na kuipeleka ama kupeleka mpira kambani. Nafikiri hicho tu ndo kinachokosekana. Lakini Simba waliumiliki mpira, Simba walicheza vizuri. Kilichokosekana kwenye ule mchezo ni goli tu.
Wanaenda Mohamed wa tano kutafuta alama tatu ili kujiweka kwenye nafasi ya kutafuta robo finali. Wanaenda kucheza na timu ambayo mwaka jana walicheza naye hatua ya robo finali, sasa hivi ni hatua ya makundi. Hana pointi yote Wydad. Anacheza na Simba mwenye pointi 2. Tutaenda kushuhudia mchezo namna gani na nini Simba wanatakiwa kujihadhari zaidi kwenye mchezo huu?
Kwa taarifa tu za hivi karibuni ni kwamba Wydad wamebadilisha uwanja. Hawatacheza Casablanca. Watakwenda kucheza Marrakesh. Na sababu walizozitoa ni kutokana na matengenezo ambayo yanaendelea kuhodhi michuano mikubwa ambayo inakuja katika viwanja vile vya Casablanca. Sasa inaweza ikawa ni kweli ama wanataka kuipeleka Simba machinjioni, kwa sababu wanafahamu ni mchezo wenye umuhimu kiasi gani. Simba na Wydad washakutana mara kadhaa sasa, na ni timu ambazo tayari zinafahamiana vizuri. Umesema Wydad wanaingia katika mchezo wake hawajapata alama hata moja. Itakuwa ni vizuri zaidi kama Simba watakwenda kucheza na Wydad, kichwani kwao wakafuta zile alama mbili, wakasema tunaingia kwenye hii mechi tukiwa hatuna alama. Itakuwa ni mechi bora ambayo pengine wanaweza wakatoka na kitu, ila wakienda na mbili au hawana kitu, itaonyesha hali ya wao kuhitaji zaidi mchezo kuliko wao. Nafikiri wote waingie katika mchezo ule wakiwa wanazihitaji alama tatu. Itakuwa ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo kama Simba atapata matokeo ya alama tatu, basi nafasi yake itakuwa ni kubwa sana katika kundi ambalo yupo.
Baleke anaonekana bado kelele, anacheza kitoto. Anakosa sana magoli.
Anacheza kitoto, kucheza kitoto ni kuchezaje?
Kusikuwa anakosa sana magoli.
Watoto ndio wanakosa magoli, watoto wanafungana sana. Watu wanakosa lugha rahisi tu ya kuitumia hapa. Baleke ameshindwa kutulia kwenye michuano ya kimataifa, lakini hapa nyumbani yuko vizuri. Na magoli amefunga mpaka sasa magoli ya kutosha. Sijui kinachoendelea kichwani kwake ni nini, labda anataka kuimpress mashabiki na kocha, anataka vitu vitokee. Kuna wakati mwingine mchezaji psychologically anataka kupush, kuforce vitu vitokee, na kwa mshambuliaji ili muimpress kocha ufunge magoli. Sasa Anachokikosa pengine ni utulivu. Ni moja kati ya, narudia tena, ni moja kati ya washambuliaji wazuri kabisa ambao tuko nao katika ligi kuu ya Tanzania hapa, na namuona kama atabadilika, atafanikiwa kucontrol uwezo wake wa kutulia uwanjani, hasa katika final third, hasa katika 18, anaweza akaisaidia Simba kupata mabao tena kwa usaidizi wa wapishi ambao wamemzunguka. Kwa hivyo nafikiri ni swala la utulivu tu, ila utoto sidhani kama anao, na ikishaanza maneno ya utoto baadaye watasema ajui, watataka striker mwingine. Wewe unaelewa, akae benchi aanze pili, yaani ndio hivi vilabu viko hivi. Nafikiri inabidi naye apambane ili kuyapata mabao ambayo anahitajika kufunga.
Tumalize na mashabiki wa Simba wale waliokata tamaa, nafasi hii ya kurudisha matumaini. Wengine wanasema shughuli imekwisha, wengine bado wana nafasi. Neno lako moja.
Sikukata tamaa ni dhambi. Waliokata tamaa wote wamefeli katika maisha. Wale walioamini kwamba jambo linawezekana hata ukikosea mara 100 ndio ambao wamefanikiwa mpaka leo. Watu wote waliogundua chochote unachokiona duniani walishindwa, walifeli, wakajaribu tena na tena na tena. Kwa hiyo nafikiri waliokata tamaa wanakosea, ni dhambi kubwa sana. Usikatie tamaa ama usimkatie mtu tamaa ambaye unamwamini, wala usikatie kitu tamaa ambacho kinaweza kikabadilika wakati wowote. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Inawezekana pengine haukupita katika nyakati ngumu ambazo vilabu hivi vimepitia, hususan Simba. Unahisi pengine hii ni ngumu zaidi kwako, inategemea umeanza kuishabikia lini Simba, lakini watu wameumia kuliko wanavyoumia sasa hivi. So nafikiri Simba kitendo cha kumleta Abdelhak Benchikha ni hatua kubwa sana. Yaani kuanzia pale pamoja na benchi lake la ufundi, nafikiri matumaini yanatakiwa yaanzie pale kwamba kuna kitu Simba inakitengeneza, kuna kitu Benchikha anapika na muda sio mrefu kitakuja kuonekana. Ndio matumaini ambayo wanahitaji. Sasa haya matumaini yataendelea kukuzwa na nini? Ni ushindi ambao wanausubiri hususan katika mechi hizi za kimataifa. Kama watashinda dhidi ya Wydad itakuwa ni a big blow katika wao sasa kurejea kwenye ile hali ya kawaida na kujiamini na kuja uwanjani pia kuitazama timu yao. Maana wamekimbia timu ya nani sasa? Tumesema hizi timu zina watu, watu wenyewe wako wapi? Mezikatia timu tamaa, nafikiri sio sawa. Mashabiki wowote bora duniani katika nyakati ngumu kama hizi unatakiwa kweli uende uwanjani. Sasa ndio uitumie nafasi kwenda kutoa shinikizo. Kweli kama humtaki kiongozi kwa mmoja wenu, hata muandamane, hatuwataki. Lakini sio timu kuiacha. Leo wachezaji mnawaacha, alafu ile connection, ile nguvu ambayo wanaipata kutoka kwenu na inaondoka. Ni kitu cha muhimu sana, inabidi wakiangalia. So wana kila sababu ya kujipiga kifua na kusema watatoboa.
Shukrani.
Bwana poa.